Mara nyingi huwa napenda kutumia misemo ya Waswahili hasa Watanzania ambao tunao, lakini pia hasa ukanda wa pwani. Wao wanasema kuna muda hata saa mbovu huwa inazungumza ukweli. Yaani kwamba haijalishi saa imeharibika, lakini mshale ule pindi itakapogonga katika muda ambao ni exactly pale mshale wake ulipo, hata kama iliharibika kwa wakati huo, itakuwa inazungumza ukweli. Ndicho kilichojitokeza kwa ndugu yetu Bwana Mwijaku. Amekuwa against na wote ambao wameonyesha wako upande fulani, either wanamsaidia Rayvanny ama wanamsaidia Harmonize. Kwa upande wake Mwijaku amebadilika na amekuwa tofauti na wengi. Hakika katika hili niseme tu kweli, nampongeza kwa sababu ameongea ukweli na ameamua kuweka mambo wazi bila kupepesa macho, bila kusimama na mtu yeyote, bila kuwa na upande wowote ule. Ni kitu gani alichokizungumza Mwijaku? Ungana nami sambamba mwanzo mpaka mwisho mwa hii video. Na ni kwa nini watu wamempongeza baada ya kauli yake? Imekuwaje Konde Gang FC wamemiminika kwa wingi zaidi kwenye peji yake? Twende sambamba na usahau kusubscribe kwenye YouTube channel, lakini pia kutufollow Instagram kwa jina la Hatua TV pamoja na Facebook page yetu ukipenda ama kulike vile vile kwa Hatua TV ni jina hilo hilo moja. Sasa jana baada ya sakata hilo ambalo tumelizungumzia sana, kuna baadhi ya watu hata wanaweza kama wamelichoka kulisikia masikioni kwa sababu ni ishu kubwa na inaendelea kuwa kubwa kadri muda unavyozidi kwenda. Lakini kwa upande wake Mwijaku amekuwa tofauti kidogo na wengi sana, ambapo yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika posti tofauti tofauti, moja Insta story, nyingine katika posti yake ya kawaida, na amezungumza mambo mengi kidogo, lakini yote ni ya msingi na hayana budi kuzingatiwa na kila mmoja. Kwa mfano, mmoja alianza hii, anasema leo mmedhihirisha udogo wenu katika sanaa. Kwa tabia hizi mlizonazo kamwe hamwezi kukua kisanaa. Mtabakia kurogana tu. Kama hamjui, jamii inajua kuwa nyie nyote ni wachafu na mna mapungufu mengi tu, ila jamii imeamua kukaa kimya. Kwa hiki mnachokifanya ni upumbavu. Jaribuni kukua, fateni nyayo za Marioo. Kukaa kimya ni jibu la mjinga. Maturity, alafu kesho mnataka muwafikie Alikiba au Mwambino. Tulieni. Huo ulikuwa ni ujumbe wa kwanza. Hapa wakamiminika wengi sana Konde Gang FC baada ya huo ujumbe. Kwa mfano, kuna huyu mmoja anaitwa Konde Gang Manager. Yeye anasema, bro, sio kila mtu anaweza kuvumilia watoto wanapomvunjia heshima. Utafanya mabaya kwa mtu kila siku, ila tambua uvumilivu ukifika mwisho, hata bastora ni rahisi kusikia mlipuko. Yule dogo anavuka sana mipaka. Kitu hajaambiwa yeye, karoho kama kanampwita mpwita hivi dogo. Rayvanny, sio muda mrefu tutakupoteza kabisa. Chunga sana dogo, hii dunia ushaanza kutazamwa kwa jicho la tatu. Akaweka hivyo. Lakini mwingine akasema, sasa hapo nani hajakuwa? Kumbuka kuna mmoja ana tuzo za BET, mmoja hana hata tuzo ya mchongo. Huyu naye akaja kumsahihisha Mwijaku pale. Lakini mwingine anasema acha vita iendelee. Akaweka tusi pale wewe. Harmonize huwa anataka kiki, acha aitumie. Na mwingine anasema Harmonize bila kiki haendi, acha tumpatie. Lakini mwingine anasema nikisema Mwijaku ana akili wanabisha na hafu wanahisi mimi nataka hela zako. Sawa, hata kama nataka kweli, lakini hapa umenena pointi. Yes, kuna hiyo hapo. Lakini Mwijaku hakuishia hapo na hakuchoka. Baadaye akaja akaweka ujumbe mwingine tena ambao huu ndo unasomeka vema kabisa. Anasema wasanii wapumbavu huwa wanaibua hoja za kipumbavu. Akili na ujinga wao ndiyo maana Bongo Flava haifiki mbali. Konde na Chui, nyie wote ni wapumbavu. Fikirieni hoja za kujenga kuliko upumbavu wenu wa kuibua hoja nyepesi zisizokuwa na tija kwa mziki wenu. Waigeni Wizkid na Burna Boy, mtafanikiwa. Wote ni wajinga, kama stupid both of you. Akamaliza hivyo Mwijaku. Lakini nilichokipenda ni baadhi ya comments za watu ambao wanafuatilia mziki na wanajua kinachoendelea.
Kiuhalisia ni watu ambao wamemuunga sana mkono Mwijaku kwamba kwa mara ya kwanza hajaonyesha kuwa na upande wowote ule na hajaruhusu watu kumbeba kwa sababu mara nyingi maybe labda kilichosaidia hapa ni kwa sababu Mwijaku ameandika, kwa sababu akiwa anazungumza bana lolote linalomtoka linaweza likamtoka vile vile. Kuna mwamba mmoja akasema kwenye comment akasema nakupenda ukiandika kuliko ukizungumza, maana ukizungumza wewe sawa na Karim Mandonga, lakini mwenzio anazungumza kwa ajili ya kupromote kazi yake, wewe ni mdomo kusema wenzio. So ni moja kati ya comments ambazo watu wamekuwa wakizungumza kuhusiana na Mwijaku, lakini kiuhalisia ni kweli alichokizungumza ni pointi kubwa sana, kwa sababu laiti nguvu ya Rayvanny na Harmonize ingeungana, nadhani wangemshawishi zaidi bwana Diamond Platnumz kupunguza chuki kati yao, japo wao wanaamini ana chuki. Binafsi sidhani kama ipo na wala sijai kuithibitisha, maana mziki una mambo mengi na kuna siri nyingi sana ndani ya mziki. Mziki ni shetani mmoja ambaye walioko ndani ya muziki wanafahamu vizuri sana kuhusiana na hilo, lakini kiuhalisia ni miongoni mwa vitu vigumu sana kuishi navyo. Kuna siri kubwa sana nje ama nyuma ya hizi hit song ambazo tumezoea kuzisikia. Wanamuziki wanapitia mambo mengi na wanaelewa wanachopitia ni kitu cha namna gani. Imekuwa ni kazi rahisi tu kuwatukana, kuwasema, kuwalaumu na mambo kadha wa kadha, lakini kiuhalisia muziki una mambo mengi sana ambayo yana siri nzito kuliko yale tunayoyajua. So kwa hiki alichokizungumza Mwijaku kwamba wote wawili kila mmoja amekuwa na mambo mengi na amekuwa na vitu ambavyo jamii imechagua tu kumvumilia. Ni kweli, kwa sababu kila mtu kila wakati imezoeleka kuona binadamu kila mmoja na mapungufu yake, lakini watu tunachagua kukubali ama tunachagua kuendana na mapungufu hayo. Kiuhalisia, miongoni mwa vitu ambavyo twende mbele turudi nyuma na tunakubaliana na ukweli ni kwamba hawa tangu wameondoka WCB walitakiwa kuwa marafiki wa kufa na kuzikana, lakini tayari mpaka saa hizi tumekuja kudhihirishwa kabisa kwamba hakuna tena namna ambayo Rayvanny na Harmonize wanaweza kukaa pamoja, kwa sababu hata wakiamua kukaa pamoja huenda hata marafiki ama wafuasi wao wanaweza wasisaidie kwa chochote, I mean wanaweza wasiwaunge mkono kwa sababu wao wameshajengewa ile chuki na wameshaifuga hiyo chuki. So hongera kwa Mwijaku kwa kuwa na busara, na naomba tu Mungu aendelee kusimama hapo, kwa sababu akirudi kwenye kuandika tena, oho, chochote kinaweza kikajiri. Lakini good news ni kwamba mitandaoni watu leo wameamka na wanaendelea na mambo mengine tofauti na kile ambacho kilikuwepo jana. Of course, Instagram ilikuwa ya moto sana jana nchini Tanzania. So nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji kwa hiki ambacho amekifanya Mwijaku? Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Wewe una kipi cha kumwambia? Acha comment na mimi nitajibu. Hatua TV with you everywhere.